Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshiriki katika kongamano la 8 la wahandisi wanawake Tanzania lililofanyika visiwani Zanzibar. Rais Mwinyi amehutubia mamia ya wahandisi, ambapo kwenye hotuba yake amesema kutokana na idadi ndogo ya wahandisi wanawake, serikali inaendelea kuweka mipango madhubuti ili kuongeza idadi ya wahandisi wanawake nchini.
Kutokana na idadi ndogo ya wahandisi tulionayo na hasa wahandisi wanawake, kwa kuzingatia mahitaji yetu katika miradi na mipango yetu ya maendeleo, serikali zetu zinaendelea kuweka mipango madhubuti ya kuhakikisha tunaongeza idadi ya wahandisi hasa wanawake kwa wingi, sambamba na kuongeza idadi ya mafundi sanifu. Tutahakikisha tunawasaidia wasichana wanaosoma masomo ya sayansi katika elimu ya sekondari, vyuo vya mafunzo ya amali na vyuo vikuu, hatua ambayo bila shaka itasaidia kuongeza idadi ya wahandisi wanawake hapa nchini. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, kabla ya kumaliza hotuba yangu, nachukua fursa hii kuishukuru tena Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na kuipongeza sana Taasisi ya Wahandisi Tanzania na kitengo cha wahandisi wanawake kwa kuliandaa kongamano hili hapa Zanzibar. Naamini mkimaliza kongamano hili siku ya tarehe 5, mtapata fursa pia ya kutembelea maeneo mbalimbali hapa Zanzibar na mtafurahia kuwepo kwenu hapa. Na kukaribisheni sana na nikupongezeni kwa kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhimiza kuendeleza utalii wa ndani wa nchi yetu. Hii ni jambo zuri linalowezesha Watanzania kuifahamu vizuri nchi yao na kujivunia rasilimali mbalimbali tulizonazo. Na kuhimizeni juu ya umuhimu wa kuimarisha ushirikiano baina ya wahandisi wanawake wa Zanzibar na kitengo cha wanawake cha Taasisi ya Wahandisi Tanzania Bara. Naamini kabisa kuwa kongamano hili ni ishara ya kuwepo kwa mahusiano ya muda mrefu. Kwa maana hiyo, mtengeneze utaratibu ambao utahakikisha ushirikiano wenu unadumu kwa madhumuni ya kuendeleza sekta ya uhandisi hapa nchini.
Katika uhalisia, pamoja na huo mtazamo hasi, kwa wahandisi wanawake waliopewa nafasi za kushiriki katika miradi mbalimbali wamethibitisha kufanya hivyo kwa weledi na kwa ufanisi wa hali ya juu. Mathalan, tuna wahandisi wanawake walioshiriki na walioshirikishwa kikamilifu katika miradi mbalimbali kama vile ujenzi wa reli SGR, ujenzi wa nyumba 100 za Dodoma, ujenzi wa daraja la Tanzanite, bwawa la kufuga umeme la Mwalimu Nyerere, bomba la mafuta kati ya Zambia na Tanzania, ujenzi wa usimikaji wa mabwawa ya kuvunia maji ya mvua, ujenzi wa mkongo wa taifa, miradi na miradi mingine mingi. Hivyo nawahakikishia waajiri na wadau kuwa wanawake wahandisi tunaweza, wapewe nafasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwa idadi ndogo ya wahandisi wanawake, bado uwakilishi wa wahandisi wanawake katika ngazi za juu ya uongozi kushiriki katika maamuzi ni mdogo sana. Hii inaonekana katika taasisi, mashirika ya umma na mamlaka mbalimbali za serikali, vyuo vikuu, makampuni, bodi mbalimbali za maamuzi na sehemu nyingine nyingi. Tunaomba serikali itizame hili kwa jicho la pili. Ni imani yangu kuwa wahandisi wanawake wengi wenye uwezo, hivyo tunaomba serikali ya wadau wote kuwapa wahandisi wanawake nafasi ili wadhihirishe uwezo wao katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Hakika wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza.
Nimekuja kuhudhuria mkutano huu wa wahandisi wanawake ambao kwa kweli kwa upande wa TARURA niseme kazi wanaofanya ni kubwa, ingawaji sasa changamoto iliyopo nadhani ni kwa upande wao ambao sasa wanatakiwa wajitahidi ili waongezeke kwenye ngazi ya uongozi. Sasa hivi tuna wahandisi zaidi ya 400 pale TARURA, lakini ni 3% tu ambao ni kina mama. Na ukichukulia kwa TARURA yote ambao tuna watumishi zaidi ya 1700, 15% Ya kina mama. Kwa hiyo unaweza kuona bado pamoja na kwamba tumejitahidi bado namba ipo chini.
Wahandisi wanawake hawa ni mabingwa, wao wana makampuni ambao makampuni yao ndio wateja wetu sisi. Wanakuja wananunua mitambo kwetu, wanakodisha mitambo na magari, kwa hiyo tunashirikiana nao vyema kabisa. Na sasa tumeona tusogeze huduma hii Zanzibar ili wale wananchi wote wa Zanzibar, wahandisi wote wa Zanzibar waliokuwa wanahangaika kuja hadi bara kupata huduma zetu, sasa hivi wazipate Zanzibar hii. Kwanza wito wangu kwa hii chama cha wahandisi wanawake, waanze kuwekeza chini kwenye nguvu kazi za chini. Nimefurahi, nimeonana na wanafunzi ambao wamewatoa vyuoni kuja kuona hapa jinsi mambo yanavyoenda, ndiko tunakotakiwa tuanzie. Kwa hiyo waongeze nguvu, wadau zaidi wazidi kuingia kutia nguvu ili vijana hao wakuwe katika misingi ya uhandisi, tuzidi kuijenga Zanzibar hii na Tanzania kwa ujumla.